Wimbo Safari ya Samburu wa bendi matata ya Les Wanyika ulitungwa mwaka 1991. Ndani ya wimbo huu mmetajwa watu watatu muhimu: Daktari Maina, Ndugu Omolo na Bi Josephina wa Maralal. Je, hawa ni akina nani na ni kwa nini wakatajwa kwenye wimbo huu kwa kurudiwa rudiwa? Wakati mashindano ya mbio ya ngamia yalipokuwa yakiendelea wiki jana, mhariri Lofty Matambo Mrima alikutana na baadhi yao miaka 30 baadaye, mmoja akiwa ni Bi Josephina ambaye sasa ni mjane anaelea wajukuu wake mjini Maralal.
Kwaheri wende ufike salama, safari yako kwenda Samburu.
Safari yetu ya Samburu imetufikisha mjini Maralal, nyumbani kwa Bi Josephina.
Salama sana. Tumekutana na yeye.
Naitwa Josephine Ashoto toka Samburu, Maralal Town. Tulijuana na hao watu wa Les Wanyika walipokuja kufungua nyumba moja ya burudani hapa, ilikuwa ya Dr. Maina. So walialikwa wafungue, ndio hata sisi tukaenda hapo kufurahi.
Simulizi yake inavuta miaka 32 nyuma, mwaka 1991, bendi ya Les Wanyika ikiongozwa na mwenda zake mzao wa Tanzania John Ngereza ilikuwa imetia fora Afrika Mashariki, si kwambii Kenya.
Dr. Maina.
Daktari maarufu wa mifugo wakati huo Maina Ernest, tutamtafuta baadaye, alikuwa anafungua klabu iliyojulikana kama Club Jamaica mjini Maralal. Hangesita kuwaalika Les Wanyika.
Tumeingia, alafu wakauliza hawa amelipa? Nikauliza umelipa? Nikasema ndio. Wakaniambia urudishiwe pesa yako. Nikarudishiwa pesa yangu. Nikamwambia sasa wewe ni mgeni wetu.
Marehemu John Ngereza alimtunuku Josephine.
Afro wa Kirinyaga ndio ilikuwa sasa, ilikuwa nini? Ilikuwa juu ya wimbo. So sasa hata mimi sikuwa na shughuli na wao, lakini akiimba tu ananidedicate kwa hiyo wimbo. Anasema ingawa wako wengi wazuri, lakini nimekuchagua, ananitoa katikati ya watu. Mimi nikajaribu hata nikasema nitatoroka hapa,
Josephine aliyezaliwa mwaka 1966 alikuwa na umri wa miaka 25, kidosho wakati huo. Anakiri kwamba alikuwa moto wa kuotea mbali Maralal nzima.
kwa sababu nilikuwa msichana mrembo by the way. Kwa sababu hata babangu alikuwa na wakati mgumu na mimi. Sijui ni damu ya kupendwa tu. Juu baba yangu kila wakati alikuwa polisi, kila wakati kufanya kesi na vijana wakipigana.
Na vijana.
Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralali.
Walipoondoka mjini Maralal, Les Wanyika waliokuwa wanatesa na vibao kama vile Afro, Sina Makosa, Paulina na vingine chungu tele, waliahidi na kutangaza kurudi tena. Ila kabla ya kupanga hilo, mapenzi walioonyeshwa na Josephine na wenzake yaliwafanya kuutunga wimbo Safari ya Samburu.
Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralali. In fact tulifuatana na hao mpaka Nairobi.
Hiyo 1991.
Kakaa tu kwa muda alafu mimi nikarudi. Lakini immediately tu walitunga hiyo wimbo. Ndugu Omola alikuwa magistrate na nilikuwa nimejuana na yeye through bibi yake, na Maina alikuwa daktari wa livestock.
Utapofika Maralali, msalimie Dr. Maina.
Huyu ndiye Daktari Maina, Maina Ernest. Daktari Maina alizaliwa mwaka 1959. Taaluma yake ya utabibu wa mifugo ikamfikisha Maralal, ila mapenzi ya nyimbo na burudani yakamfanya kufunga Club Jamaica ambayo kwa sasa imegeuzwa kuwa nyumba ya biashara mbalimbali ikiwemo duka la jumla. Anawakumbuka wenzake walionoga na kutia fora ndani ya kibao Safari ya Samburu.
Josephina Asoto, she's a Turkana guy in Maralal with very gifted dancing styles. So during the performance, John Ngereza was excited by her dancing styles, and that is why in the song, John Ngereza mentioned her.
Josephine kwa sasa ni mama wa watoto watano na wajukuu 16. Anasema aliacha burudani baada ya mumewe aliyekuwa afisa wa polisi kumrudia na kumsihi awe mama nyumba.
Sasa baadaye baba ya huyo mtoto mdogo second born akaenda, baadaye ndio alirudi kutuchukua. Nikawachana na kina John Ngereza.
Burudani yake sasa ni kuwapikia na kuwalea wajukuu wake. Kutajwa kwake kwenye wimbo wa Les Wanyika akisema hakujampa mengi. Natija yake inatokana na kazi katika afisi ya gavana wa kaunti ya Samburu, ni mpishi hapo miaka 10 sasa. Daktari Maina aliyekula chumvi kwa miaka 63 sasa aliondoka Maralal mwaka 2000 akahamia Narok kuendeleza utafiti wa dawa asili na uandishi wa vitabu.
People just get excited because the song mentions me. Otherwise, monetary wise, economic wise, there's nothing that you can say that I benefited.
Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja.
Lofty Matambo, NTV, kutoka mji wa Maralal, kaunti ya Samburu.